Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na shabiki pamoja na mwanachama wa klabu ya Yanga maarufu kama Lina Yanga kwa ajili ya kuzungumza naye vitu mbalimbali kuhusiana na klabu yake. Tunafahamu kwamba sasa hivi wapo kwenye mapumziko na wanaelekea kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na klabu ya Yanga na vitu ambavyo vinaendelea kwenye hizi timu mbili pamoja na wapinzani wao Simba. Mimi ni Alan Junior, nyuma kamera tupo na director Moji. Bwana Lina, uko vizuri?
I'm so good, I'm perfect enough. As you see, even my skin is shining, it's because I'm so perfect.
Kila kitu kiko poa.
Kiko poa.
Naona uko na uzi mpya, umependeza kweli kweli.
Huu uzi bwana. Ni mzuri, ushike tu matirio twake.
Yako vizuri.
Iko vizuri bwana.
Nimeona watu wanasema kwamba jezi za Yanga ukipiga pasi hayo maneno yanatoka. Ni kweli?
Sio kweli.
Ni kweli.
What I can say, mimi ni Mwaya. Kama unavyojua Waya tumeshaji clarify kwenye upande fulani. Kwa hiyo siwezi kuvaa vitu ambavyo ni low quality. Lazima nitavaa vitu ambavyo it's high quality. So hayo ni maneno ya watu, are just rumors. As we are enjoying the jazz, we are putting it all on our bodies and we are fit like this.
Sawa bwana, kuna sintofahamu ambayo inaendelea mpaka hivi sasa kuhusiana na klabu yenu ya Yanga. Tangu mlivyopata sare dhidi ya Mbeya City, kuna kama sintofahamu ambayo ipo upande wa mashabiki na upande wa viongozi huku mashabiki wengi wanasema kwamba huyu kocha ni kama hatufai hivi, hawezi kutufikisha nchi ya ahadi, na nyinyi ndio mashabiki wenyewe. Mi naomba leo uniambie kitu gani ambacho kinaendelea upande wa mashabiki.
Mwandishi, naomba nikukosoe, ingawa ni taaluma yako, sintofahamu unayo wewe, hatuna sisi waandishi. Unasikia vizuri? Sintofahamu unayo wewe. I want to tell you one thing, which and if kama wewe you are very educated and your IQ is doing work and your brain is doing work, is functioning well, and all your digestive water, I don't know what are functioning, utaelewa.
Lakini
Haya, let's us recall. Tumekuwa Mbeya City imeshuka darasa,
imepanda daraja,
ilikuwa imeshuka msimu kama jana. And kumbuka kipindi kile tunacheza nayo ipo kwenye ligi kuu. Hatujawahi kuwa na mechi nzuri na Mbeya City. Tumedraw nao mara 7 mfululizo tukashinda moja. Hatujawahi. Kwa hiyo it has already been like a history kwamba Mbeya City waga wanatupa tough opponent kwa upande wetu. Na kingine, mechi imechezwa pale na nili Mbeya City, I was there, unfortunately enough I was at the stadium ingawa tukadraw. Haya, niambie wewe, Doumbia amecheza, ameanza, waga anaanziaga sub Doumbia. Kwenye Mbeya City kacheza. Huwezi kuniambia Doumbia ni mchezaji mbaya afu umlaumu kocha. Haya, Pacome ni mchezaji mzuri, ameanza siku ile, umlaumu kocha. Haya, Andambwile, Israel Mwenda, haya tunakuja kwa nani? Ameanza na nili Job instead of Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wamekuwa na opposition nzuri kwenye ukiwa classify, na nili Job ana kiwango kizuri kumzidi nani? Mwamnyeto. Haya, niambie Boka ameanza. Haya, wachezaji gani hao? Si ni almost first 11 ambayo Young Africans inaanza.
lakini hawakuweza kupata goli.
Haya sasa, hawakuweza kupata goli, ndio tunakuja. Haya, kwa nini umlaumu kocha? What's the mistake of kocha?
Uwanjani walisikika mashabiki wakiimba kwamba hatumtaki kocha, na Ally Kamwe akathibitisha kwamba kilichosemwa na mashabiki wao kama viongozi wamekisikia na watakifanyia kazi.
Hapana, lete nikwambieje, au ni mashabiki ambao hawajitambui and walienda kwa ajili ya kupata burudani. Like kwenye mpira unaenda kwa ajili ya kupata burudani, lakini inabidi utegemee matokeo ya aina mbili. Au walienda kwenye positive direction kwamba as we want results, we want our team to score and we acquire 3 points. Sisi tulienda kwa matarajio yetu sote. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam till Mbeya kwa matarajio yetu yote kwamba lolote linaweza kutokea. Na unakuta hao mashabiki wanaopiga kelele hawana hata kadi za wanachama, they just go and need the kocha. Mimi kwa mechi ile kocha namtetea. Namtetea kwa sababu gani? Kocha huyu ni mpya, amekuja na falsafa yake. Wengine walikuwa wanaendea kwenye falsafa ya kocha Nabi kama Gamondi, akuinput na nili yake, akuinput I mean method, mbinu zake, I think. Asante kwa kunisaidia. Akuinput mbinu zake, lakini huyu kocha anataka ajijengee Ufalme wake, ajijengee mbinu zake. That's why unamuona anafanya rotation, atengeneze kikosi ambacho chenye upana. Andabwile ulikuwa unamuonaga anapata nafasi. Sasa hivi Andabwile ameitwa hadi kikosi cha taifa. It's because amemfanyia rotation, amemuona ana kitu, ameweza kumuinput, yani ameweza kuona kwamba this can make us we go somewhere.
Lakini kinachoonekana tangu ujio wa kocha Folz kwenye msimu huu, kwenye mechi kuanzia mechi za kirafiki, kwenye mechi hizo mbili za ligi, lakini pia mechi za kimataifa, anapata ushindi, lakini kwa kustruggle sana, kwa sababu timu inacheza, unakuta kipindi cha pili ndio inapata matokeo, lakini timu inaonekana kama kucheza mpira mgumu sana. Wenyewe wanakwambia mpira gimbi ndilo ambalo anachezesha kocha Romain Folz.
Sasa hapo it's what I tell you. Sawa, atacheza pira gumu, lakini tumepata matokeo. Mbeya City isije ikatutoa kwenye reli. Tumecheza pira gumu, tumefunga magoli mengi sana. In exception of Mbeya City is what we didn't get results. But speaking of other games, mimi I just need to correct players. It needs a time. Ukiangalia kuna some players wamesajiliwa kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo kuwasoma psychology, kusema huyu mchezaji nikimfanyia sub anaweza akanipa nanili matokeo kwa muda gani, ni vigumu. Bado kocha ana mwezi kwanza, yani ana mwezi tangia ameanza kukinoa kikosi cha Yanga. Sasa unamlaumu kwa lipi? Uongozi wa Yanga ndo utaamua aidha kocha aondoke au aidha kocha abaki aendelee kutupa burudani. Yani ni uongozi wa Yanga. Na speaking of that, my dear, the Mbeya City game, it was tough because kwa sababu uwanja wenyewe, uwanja ule kama wa kuchezea ndondo cup. Ndondo cup ikasoma. Yani ukifanya hivi mpira unagoma. Niambie utapataje matokeo? Wao washazoea kufanya mazoezi kwenye viwanja vya Ndondo Cup. That's why ulikuwa unaona wanatembea kama mishale. Sisi tumezoea quality nzuri ya uwanja. Uwanja unafanya hivi vumbi linatoka kama unatikisa kama unatikisa sijui nini, majani. Yaani unafanya hivi na yanapepesuka. Kweli. That's the pitch. Na wanatoa hela. Jengeni uwanja basi.
Unataka kuniambia Lina, kipindi hiki kocha apewe muda, endelee kupewa muda?
Yes, mimi I don't have a suggestion ya kwamba kocha aondoke.
Na unakubaliana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa mashabiki baadhi yenu wanasema kwamba kocha aondoke, unapingana nao?
I'm telling you. Mi napingana nao because mimi I know what mimi ni mtu ambaye nimesoma. I'm educated enough. I know what continues. I know mambo yani pros and cons which may occur ukiwa umepewa timu. Ningekuwa sijasoma na mimi ningekuwa nabwatuka, unaniletea Kishamba Media. Aondoke bwana, sisi hatumtaki because hawajasoma, they are not educated.
Wanaosema hivyo hawajasoma.
For namshukuru Mungu, I don't have a degree, I don't have masters, but I'm such educated. I know things which I know, yani najua maisha. I know when things comes, when things goes. I know that. So siwezi kukurupuka nasema kocha aondoke. Uongozi wa Yanga ndio utaamua either kocha aondoke au asiondoke, bado tunamuhitaji. Yeah. You know, there are some issues when you put them even at your finger and you just make them calculate them, they are not coming. Mimi kocha huyu angekuwa na mwezi, nikasema miezi 5 ameshindwa kutupa kile ambacho tunakitaka, ningeongea. Ndio kwanza ana mwezi mmoja, haya mnasema aondoke, nyinyi mnaosema aondoke hamjalipia kadi za wanachama. What the heck?
Lakini mashabiki wenyewe wa Yanga si ndio wanasema kwamba wao hawahitaji muda, wanahitaji matokeo ya papo hapo.
Yaani Mungu sasa akupe nini nikwambie? Wanayanga hatujui kupitia nyakati. Yaani kwa kipindi ambacho tumefikia, wanayanga sasa hivi hawajui kupitia mateso. Ndio kitu ambacho yani wewe wenyewe wanataka flower always. Ambapo hivyo kitu kwenye football kipo. Angalia kama Manchester United ana undergo crisis now. Uniambie sasa, who are you? Nani alikuwa anaweza kuinanilia Manchester United? Yani speaking of like 10 years to 11 years, Manchester United ilikuwa ni bonge moja la timu, but angalia now they are undergoing crisis. Kwa hiyo kila kitu kwenye timu kubwa lazima ipitie. Huwezi kupitia mazuri, huwezi kupitia nanili mabaya.
Lakini wanasema nyota njema huanza kuonekana asubuhi.
Nyota nzima uanze kuonekana asubuhi tu. Ndiyo ametuvusha. Tumeshampiga Wiliete mara mbili nje ndani. Kwa hiyo sasa unataka kusemaje?
Imeshaonekana nyota njema.
Sawa bwana, lakini pia tuongelee kuhusiana na watani wenu Simba kwa ambacho kinaendelea sasa hivi. Tunaona na wao licha ya matokeo, lakini pia napo na wenyewe sasa hivi wanashinda, lakini kocha pia hawana, na wenyewe wanadai awamu hii kazi mnayo, yani wao licha ya kuwa hawana kocha kipindi hiki, lakini mateso mnayo nyinyi.
Naomba Mungu uwanja ule uwe bado haujatengenezwa wa Mbeya City wakacheze vile vile.
Nataka kusema na wao hawawezi kupata matokeo.
Yaani naomba uwanja uwe ule wa Ndondo Cup. Sio kwamba wanakuja kuwapangia mechi uwanja umeshatengenezwa, limeshawekwa carpet pale, limeshafanya wauchezee ukiwa ni wa Ndondo Cup. Vile vile unatimka vumbi, unapiga mipira haitoki, uje uone kama hawatofungwa. Sisi tumedraw, wenyewe wanafungwa tena mbili.
Simba hii ambayo umeiona, lakini
Ya Simba gani hiyo? Hainishtui.
juzi imempiga mtu tatu, imempiga Namungo tatu.
Yo. Angalia timu gani imepigwa tatu sasa.
Namungo.
Namungo kuna mgunda pale familia.
Kwa hiyo nataka kuniambia wakienda kule Mbeya Simba hawawezi kupata matokeo ya aina hiyo.
Aya. Kwa wachezaji hao wanaonengeneka. Na nili huyu Mpanzu anaonekanaga sijui kwenye mechi gani. Yaani
Mpanzu tena aonekane.
Mpanzu sasa ni mchezaji. Unalikuta lishabiki la Simba linakwambia Ahoua anamlinganisha na Pacome. What the heck my dear? Unamlinganisha Ahoua na vitu vya ajabu. Vitu vya nonsense. Yeah. Hapana, yaani Simba what they are undergoing now. Imezidi hadi ya Manchester United sasa.
Jonathan Sowah sasa hivi ana perform kweli kweli kule, paka mashabiki wenyewe wa Yanga wanasema mbona kama angekuja kwetu hivi tulifeli wapi?
Ana perform, mimi bado sijaona. I have not seen the player there. And if I am just looking like this with my front eyes, bado hawajapata mshambuliaji.
Sowah.
Sowah ni nani? No Sowah, no what a nonsense. Sowah sio mchezaji yule. Yule wewe mpe muda, utashangaa ameshamdunda hadi nanilimo. Shangaa wewe mwanangu unamshika mashati, unashindwa kunilipa hela yangu mimi. Yule kiumri ukiangalia angalia wanaweza wakalingana na Mo.
Sowah huyo. Sawa Lina, tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kuna timu 4 sasa hivi ambazo zinashiriki. Timu zote za Tanzania zinashiriki. Wewe unamwongelea Yanga, unamwongelea Simba, Singida Black Stars pamoja na Azam, zote zinatuwakilisha kimataifa. Wewe ni mdau mkubwa wa michezo. Kwa hiki ambacho wanakionyesha, wewe una maoni gani?
Mimi I would just give the farewell to all teams kwa sababu ni timu za Tanzania and I can say zimefanya kiwango kikubwa kufika mpaka hapa. Timu nne sio mchezo, and you are participating kwenye mashindano ya nje. It's a bigger hatua I can say. Kwa hiyo naziombea ziendelee kufanya vizuri, but all in all kwenye timu ambayo waga inanipaga walaki ni sana ni Azam. Azam wanaweza wakasajili vizuri, yani ukaona kweli huu msimu wamesajili hata ubingwa wa NBC wanabeba, lakini sijui wanafanyaga nini, wanakuja kunengeneka katikati ya ligi. Yaani hakuna timu yenye facilities nzuri kama Azam FC. But at the end of time, oh, they are doing manyongorois. Kwa hiyo mi naziombea timu zote, especially na send message kwa Azam wasije wakawaangusha wananili, wakamwangusha Hashim Ibwe. Sasa atakuwa anavaa vijora sasa Hashim Ibwe. I'm telling you.
Na unapoiongelea Azam, juzi imetoka kucheza mchezo wao wa ligi dhidi ya JKT Tanzania na wakatoa sare, na mara baada ya kutoa sare wakapeleka malalamiko yao bodi ya ligi kwamba kuna maamuzi ambayo yametumika yamewanufaisha zaidi JKT Tanzania. Kwa hiki ambacho kimeanza kuonekana mapema, ni kweli unaweza ukasema kwamba kuna maamuzi ambayo yaliwafavor timu nyingine au yenyewe tu Azam kwa mwenendo huu anaonekana nao?
Hamna, wangecheza mpira yasingekuwepo malalamiko. Wangefunga goli, mngecheza mkajikwamua nyie Azam, mkapata goli ambalo ni halali. Msiende kuhangaikia manini maamuzi. What I can say, Yanga has been done for how many things which were not really, but tunacheza mpira, tunajitahidi tupate matokeo. Wangecheza tu mpira ushauri, wakacheza mpira unaoeleweka wakapata goli lao, hayo malalamiko yasingekuwepo. Wamenengeneka katikati pale, wakanengeneka, wakadraw, wanaanza kutoa malalamiko. Ni ushauri tu, mngecheza mpira mkascore goli mkapata pointi zenu tatu, msingeenda kuhangaika na kulalamika bodi ya ligi. Kweli nakwambia. It's what they could do.
Sawa bwana, kwa kumalizia kwenye mashindano ya kimataifa ambayo yanaanza Oktoba 18 kama sikosei, Yanga pamoja na Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Simba ambayo msimu uliopita iliweza kuishia hatua ya fainali, Nakumbuka vizuri kwenye msimu ambao nyinyi mmetoka fainali, msimu uliofuata mliweza kuishia hatua ya makundi kama siko robo fainali.
Yeah.
Robo fainali.
Tuliishia robo finali, Simba akaingia nusu finali. I think sio kweli?
Ni imetolewa na Mamelodi.
Yeah. And it was not unfair. And mimi until this moment I'm speaking, my dear, I want today or tomorrow we meet Mamelodi Sundowns. I will do anything. I can go to South Africa. Both nature I want to be, I want to see them by my own eyes. I still have the revenge on Mamelodi Sundowns. What they did for us, it was unfair, a big unfair. And no, we are people. We're gonna meet and we are gonna show them.
Sawa, msimu uliopita mliweza kutolewa hatua ya mapema kabisa, hatua ya makundi, japo matarajio ya wanayanga wengi yalikuwa sio hapo, lakini msimu huu alisikika Rais Engineer Hersi Said akisema kwamba malengo yao ni hatua ya makundi. Nyinyi kama mashabiki ambayo mnahitaji kuiona timu yenu ikifika mbali, mnaiona hatua ya makundi ikiwa na nyinyi ndo malengo yenu pekee?
Speaking of last time, it was very disappointing. It's made our souls very integrated kwa kweli kutoka katika mapema sana. But it's football. You should understand football ina matokeo ya kikatili sana. So what I can say now, we are targeting it on it. Kwa sababu tungekuwa tushatoka ningesema malengo yameisha, but still we are focusing on those match and hope tutafika kule, kwa sababu haya mashindano yanaenda mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo you never know, wanaweza wakainput nini, usajili unakuwa unaendelea wa dirisha dogo. You never know, wanaweza kaongeza mtu ambaye anaweza na yeye akaparticipate akaongeza kitu pale, tukafika huko tunapotarajia. Yeah.
Kwani ukiona hii timu bila kuongeza mtu yoyote haiwezi kufika huko ambako mtaka?
Inaweza kufika, lakini I can say labda unaweza kaona kuna some space ambazo zinahitaji zifanyiwe amendation. Kwa hiyo wakaona mtu anaongezeka, but hiki kikosi ni kizuri. Ni kizuri, na kocha wetu, ila sema tu kocha wetu bado yani haja collide nao wachezaji, hajajua philosophy ya wachezaji wake, hajajua kwamba yani mimi mchezaji fulani naweza nikampa dakika ngapi, dakika 5 akanipatia matokeo ya haraka baada ya kumpa ideas zangu kwamba nenda kafanya hiki. Kwa hiyo ndo swala tu tunalolisubiria kwa kocha wetu Folz.
Na unaona hilo likitiki mapema kwa sababu mnahitaji matokeo ya haraka.
Ndiyo, na naona likitiki mapema. Tumpe hii mechi inayokuja. I'm telling you mtaona maajabu. Hii ya Malawi. Tusipowafunga tatu wale Silver sijui.
Ikitokea ikawa tofauti,
Njoo unifuate hapa nichape viboko.
unatoaga ahadi alafu ahadi ikishapotea unatimiza.
Mimi natimizaga. Alisema wewe ukunifuata kunikazia jezi ningekupa. Siku hiyo nilikuahidigi jezi ukanikazia, hujanikazia kwamba Lina naomba jezi zangu, sijaona hata simu yako Irene.
Kweli kweli, mimi nikushukuru sana bwana.
Haya, poa.
Lina Yanga anakuambia kwamba kocha Romain Folz aendelee kupewa muda na vitu ambavyo anaviunganisha unganisha ili aweze kuipata ile Yanga ambayo mashabiki wengi wanahitaji kuiona. Umemsikiliza vizuri kabisa hapa. Ulikuwa na mimi Irene Junior, nyuma ya kamera tulikuwa na director Moji.